Msuva, mchezo wa Uganda ulikuwa man of the match na ulifunga. Hisia haswa baada ya kuwa man of the match na kufunga ilikuwaje haswa kwako?
Kwanza ni kitu cha furaha kwa upande wangu. Ya, kila mchezaji anatamani akiwa anacheza atoke man of the match, lakini pia kuisaidia timu. Mpaka unatoka man of the match, maana umeisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi kwangu nimefurahi, na kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza kuna haya mashindano toka yameanzishwa. Japo kuna mashindano mengine sikuwahi kuwepo kushiriki, lakini kwa hichi kipindi ambacho nimeweza kushiriki kwa miaka hii mitatu, huu ndo mwaka wangu wa kwanza kuweza kupata man of the match.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao mlishiriki Afcon iliyopita na hii umekwisha kushiriki. Unaona kuna kusogea kwa kiwango au kukua kwa kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania baada ya kushiriki Afcon iliyopita na hii pia ukiwa unashiriki kama mchezaji wa timu ya taifa?
Ya, inasogea kwa kweli, kwa sababu ukiangalia tulivyokuwa mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, kadri siku inavyozidi kwenda kuna step tunapiga. Hata mabadiliko ya wachezaji ambao wanakuja kwenye timu yetu ya taifa, unaona kabisa kuna utofauti, sio mkubwa sana, ila kuna utofauti mdogo ambao umeona kama sasa hivi fursa nyingi wanapewa sana vijana. Vijana wanapata sana nafasi ya kuja sana timu ya taifa, na ndio mpira sasa hivi unachezwa hivyo. Wachezaji wengine ambao tuliokuwepo tuna experience kidogo ya muda, tumecheza miaka karibuni 8-9 kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kuna ile experience ambayo tunayo kwenye timu ya taifa, pia tukichanganya na wao tunapata kitu. Kwa hiyo mabadiliko yapo makubwa, japo sio makubwa sana, ila ni mazuri pia kwa upande wetu sisi kama nchi na upande wetu sisi kama wachezaji.
Unafikiri nini ambacho kinaikwamisha timu ya taifa tangu mwaka 80 ilipofanikiwa kufuzu michuano hii, timu haijawahi kupata matokeo mazuri kwa maana ya kushinda, na safari hii kundi lenu lilikuwa linaonekana gumu, lakini kuna mtu kama Uganda ilikuwa inasemekana mnaweza kuwa mnatoshana nguvu. Taifa Stars Tanzania wapi inapokwama kwenye michuano hii?
Mimi nafikiri hakuna tunapokwama, ila ni kwa sababu tu ya kila timu inajiandaa kwa upande wake. Kila timu inajiandaa kwa upande wake, na kila timu inakuwa inakuja na approach yake. Kila mechi inakuwa na utofauti. Lakini mimi kwa uzoefu wangu mdogo, sio mkubwa sana wala sio mdogo sana, tunatamani sana wachezaji sisi kama sisi, kila mechi tunaoenda tushinde, lakini kinachotokea tunafungwa au tuna draw. Lakini I wish haya mashindano ambayo tunacheza, kwangu mimi kabla hatujamaliza hii mechi ya mwisho, na imani tutapata matokeo mazuri. Yaani mimi siku zote ninapojiwa mara nyingi sipendi kuweka kwamba tutafeli. Mimi naweka imani kwamba tutafanya vizuri. Lolote litakalotokea basi Mungu ndo atakuwa amepanga. Lakini mimi nina imani na timu, na imani na benchi la ufundi, na imani pia na TFF wenyewe ambao ndio wanafanya maandalizi makubwa na serikali yetu. Lakini pia sisi wachezaji tunaamini uwezo ambao tuko nao, na mwalimu pia anaamini wachezaji ambao anawapa nafasi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mchezo umebakia mmoja, lolote linawezekana kutokea, na mimi na imani tutafanya vizuri. Siahidi kwamba tutashinda, tutatoa draw, tutafungwa, lakini mimi kwa upande wangu nasema tutafanya vizuri.
Mnauendea mchezo na Tunisia. Walishinda mechi ya kwanza dhidi ya Uganda, wakafungwa na timu ya taifa ya Nigeria katika mchezo wa pili. Nyinyi kama wachezaji, mkakati wenu haswa ni nini sasa ambao mnauendea kuelekea mchezo huu?
Mikakati ni kuipambania hii mechi ambayo imebakia, iko mkononi mwetu. Na ukiangalia hata kocha leo kuna baadhi ya wachezaji tutafanya recovery, washaweka majina, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji watafanya mazoezi, wataendelea na mazoezi mengine ya mwalimu. Lakini pia ukiacha hivyo tuna muda japo sio mkubwa, tuna muda mdogo sana ambao utatufanya sisi tuweze kujiandaa kwa huu mchezo ambao uko mbele yetu. Nafikiri tutakuwa na siku moja au siku mbili tu ambayo iko karibu sana, lakini mwalimu nini anajua nini cha kufanya, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kila mechi inakuwa ina approach yake. Kwa hiyo mwalimu anajua nini cha kufanya kwenye hichi, na sisi kama wachezaji tumejiandaa, akibadilisha mfumo, kwa sababu kila mechi inakuja na utofauti. Kwa hiyo anabadilisha, anasema mechi hii nitamtumia huyu, mechi hii nitamtumia huyu, nitaweka mfumo huu. Kwa hiyo tunasubiri mwalimu mazoezi yake ya mwisho, nini atatupa kwenye kama sisi wachezaji.
Sawa, unafikiri labda majina haya kwenye hizi timu kama Nigeria, Tunisia Inaweza kawa ni sababu ya wao kuwa wanafanikiwa zaidi.
No, sifikiri kama ni majina yao, ila kitu ambacho kiko mbele yangu ambacho siku zote huwa nakisema hata nikiwa na waandishi wa Tanzania, nilivyokuwa Tanzania au mechi zetu zikitokea Tanzania, nikipataga wasaa kuongea na waandishi, mara nyingi mimi nawekaga mkazo wa wachezaji kutoka nje. Sio kwamba kucheza ligi ya nyumbani hauwezi kufanya vizuri, lakini wachezaji tunavyokuwa wengi nje tunajifunza hata kwa wenzetu. Ukiangalia nchi tofauti tofauti, siwezi kuzitaja hapa zote, lakini wachezaji wengi wanacheza nje ya nchi na unaona ile impact kwenye timu zao wanavyofanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tunatamani kuona wachezaji wa Kitanzania wanapata fursa ya kwenda kucheza nje ya nchi, kwa sababu tunavyo vipaji na ukiangalia umri unaruhusu, bado vijana wadogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu natamani wachezaji watoke ili tuweze kuisaidia nchi yetu, na sio kuisaidia tu, hata yeye mwenyewe pia kwenye career yake ya mpira, maisha yake atafanikisha maisha yake kama anavyohitaji yeye kufanikisha. Lakini mimi nahitaji sana wachezaji tutoke sana nje, kwa sababu ukiangalia wigo la wachezaji ambao wanacheza nje timu ya taifa ni chache sana.
Okay. Kwa hiyo hii inaweza ikawa sababu, lakini ukitazama nini kingine ambacho labda kinafanya soka la hususan ukanda wa Afrika Mashariki, tunaona Kenya wameshindwa kufuzu kuja kwenye Afcon, Uganda pia mko kundi moja na wao hawako katika nafasi nzuri. Nini hasa changamoto kubwa kwa mtazamo wako kwenye hii soka la ukanda wa Afrika Mashariki?
Ni kweli kama sisi tumeweza kufuzu na sisi tumefuzu mfululizo mara tatu mfululizo. Kama walivyosema kuna wenzetu Kenya na nchi hizo zingine walizotaja tofauti hawajaweza kufuzu. Mimi nafikiri inategemea pia na ubora wetu wa ligi, sababu ligi yetu mimi nafikiri kwa hizi nchi ulizozitaja ubora wetu wa ligi nafikiri Tanzania uko juu. Kwa hiyo nayo hiyo pia ni changamoto kwa nchi zingine pia ulizozitaja. Lakini pia isiwe sababu kwamba wao hawawezi kufuzu. Mimi nafikiri mara nyingine inatakiwa sasa tufuzu ili tuwe wengi sasa Afrika Mashariki kama unavyosema, tuwe wengi, tuwe zaidi ya wawili watatu kwenye haya mashindano. Itatusaidia pia hata watu wale host yale mashindano, unaona raha yake ya kutajwa timu fulani, nchi fulani, ile pia inatusaidia. Lakini kwa upande mwingine sisi kama Tanzania na imani 2027 tutakuwepo na tutaendelea kuipambania nchi.
Umesalia mwaka mmoja tu, kwa sababu tuko mwezi wa 12 hivi sasa. Unajiona una nafasi bado ya kuendelea kucheza mpaka Afcon ijayo ambayo Afrika Mashariki watakuwa wenyeji?
Mimi kwa upande wangu mimi najiona bado sana. Kama Ronaldo anacheza mpaka leo, mimi nani? Yaani kwa age gani ambayo niko nayo labda nishindwe kucheza, nishindwe kukimbia. Mimi kwa upande wangu, mimi kikubwa ninachokiomba, mimi siamini sana kwenye umri. Hata mimi nawaambiaga sana wachezaji, usiweke mind yako kwenye umri, weka mind yako kwenye kufanikiwa zaidi. Na weka mind yako kwenye kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu ukisema uiput mind yako kwenye umri, ina maana vitu vyako vingi vitakwenda, utahisi mimi hapa ndo mwisho na utaishia mwisho kweli. Kwa sisi wa Afrika tuna uwezo kucheza kwa muda mrefu sana kama tutaweza kufuata ile miiko ya kazi yetu. Nidhamu hivyo, yani kuna nidhamu ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, sio nidhamu tu ya uwanjani au nidhamu tu ya kumwamkia mwalimu, kuna nidhamu ya nje pia ya uwanja, kujilinda kwenye maisha yako binafsi. Ukiweza ku maintain hivyo vitu, na maana unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako yote ya mpira. Japo maisha ya mpira sio rahisi kama watu wanavyofikiria, na nidhamu sio tu peke yake labda kufanya starehe, lakini pia kuna ile kupumzika, kupata muda wa kupumzika kwa wingi. Ukipumzika sana pia inakusaidia kama mchezaji. Ukila vizuri, Mungu pia ukimweka mbele, kila kitu kinawezekana. Mimi naamini kwenye kupambana, naamini kwenye kujituma, naamini pia mchezaji kama unahitaji kufikia kwenye goals, basi unafika.
Sawa, ahadi yako kwa Watanzania?
Kwa Watanzania wazidi kutuombea. Timu yetu ya taifa ndio hii, sijui kwa miaka hiyo uliosema kama kuna baadhi ya wachezaji watakuwepo au watakuwepo, lakini naomba Mungu sote tuwepo, kwa sababu tayari tushapata, kuna wachezaji baadhi washapata joto ya mashindano. Kwa hiyo tunapokuwepo tena kwa mara nyingine, na maana itatusaidia kama timu na itatusaidia kama nchi kwa ujumla, kwa sababu hii kubadilisha wachezaji, kutoa huyu kuweka huyu, inakuwa unapoteza ile watu ambao tayari wameshaanza kuwa na ile experience ndogo. Japo mwalimu ndo anakuwa na maamuzi ya kumchagua mchezaji gani amweke na mchezaji gani amtoe, na inategemea pia na performance ya kwenye club, kwa sababu mchezaji haitwi timu ya taifa kutokana na performance ya kwenye club. Lakini pia kuomba pia Mungu akujalie usipate maumivu, kwa sababu ukipata maumivu pia ni ngumu kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie, kuna kingine.